Kisha Mr. Salumu akasema, sawa, lakini leo sitolala hapa. Itabidi nikakae kuongea na mke mdogo ajue kuwa wewe ni mwenzake. Sasa ngoja mimi nikuache upate muda wa kupumzika, kusafisha nyumba na kujiandaa kwa ajili ya tukio la kesho. Hivi kwanza uliingiza kampuni zetu zote katika hili shindano? Switi Pili alikohoa na kugeuka pembeni, huku akisema kwa sauti ya chini sana na katika hali ya uoga.
Mume wangu, naomba unisamehe. Unisamehe sana kwa ile ambalo nitakwambia. Ukweli ni kwamba sasa hivi tumebaki na kampuni mbili ambazo ni Mzinga Enterprises Limited na Sweet Travelers Tour. Basi SP Company ilimzawadia Faraji.
Mr. Salumu akamtazama mke wake kwa macho makali, kisha akasema, ulikosea sana mke wangu. Unagawaje kampuni wakati unajua jinsi tulivyohangaika kuifungua ile kampuni? Basi bwana, hayo yameshapita, tuendelee na ambayo yapo. Sasa acha mimi niwahi kazini nikalitumikie taifa. Switi Pili akambusu Mr. Salumu kisha akaondoka zake, na huku ndipo Switi Pili akaanza kufikiria.
Ni afadhali sasa tumekuwa wawili. Huo muda ambao atakuwa anakuwa kwa mke mdogo na mimi huko nitakuwa nafanya mambo yangu. Afadhali yani. Kwa hili nashukuru. Sasa ngoja nitulie, nijue nitatumia njia gani mpaka nimtoe Faraji kule gerezani.
Baada ya kufikiria hivyo, ndipo akapandisha ngazi kuelekea chumbani kwake. Muda huo Chris akawa ndo anamfikisha Madam Safina kwenye ofisi yake, lakini kabla ya kuteremka kwenye gari, Chris akamuuliza Madam Safina, Madam, uliniambia una bebi mpya, ni nani huyo? Madam Safina alitabasamu ndipo akasema,
Subiri, utamjua siku si nyingi. Ila kwa kifupi ni kwamba ndani ya siku chache tangu nimekuwa naye, nimepona maumivu yote na kusahau kama kulikuwa na mtu anaitwa Emmanuel ambaye alipewa kupita kwenye maisha yangu na nikampenda. Sio siri, nampenda. Huyu wa sasa, sikudanganyi Chris, nimezama. Tena nimezama mazima mama yenu, sijiwezi hapa nilipo kwake mahututi.
Kisha Madam Safina akateremka kwenye gari na kumwacha Chris akiwa anacheka. Ila ghafla alipokumbuka kuhusu mahakamani akakunja sura kisha akaondoka kwa spidi kali. Hatimaye Nancy, Evelyn na Mr. Mahaha walifika nyumbani kwao, na walipofungua mlango wakakutana na Farhani akiwa ameshika karatasi iliyoandikwa Welcome home daddy. Hali iliwashtua sana. Alafu Mr. Mahaha akasogea mbele ya kiti cha magurudumu akapiga magoti na kumkumbatia Farhani huku akilia na kusema, Oh my son. Ah. Mr. Mahaha alilia kwa uchungu sana, huku ikiwa Farhani anamwambia, Baba usilie. Evelyn aliposikia neno hilo akashindwa kujizuia, akaanza kulia kwa furaha ya kuona kijana wake pamoja na Mr. Mahaha leo ndo anakutana kwa mara ya kwanza tangu kila mmoja wao alipofahamu ukweli uliojificha kati yao. Huku Nancy akafumba macho na kunyanyua uso juu Akaanza kufikiria.
Ee Mungu wangu, ongea na moyo wangu, mpaka sasa sielewi itakuwaje. Najitahidi kujizuia lakini nashindwa. Ee Mungu wangu, nipe moyo wa kujizuia katika hili.
Baada ya hapo, Mr. Mahaha aliacha kumkumbatia Farahani, akamshika mkono na kumwambia, Farahani mwanangu, kabla ya yote naomba unisamehe baba yako. Najua ni kwa kiasi gani nimekuumiza, nimekufanya umempoteza mdogo wako mpendwa, na hata kukufanya leo hii unakaa kwenye kiti hiki. Farahani akamjibu, mimi ndiye naipaswa kukuomba msamaha baba, kwa sababu nimekukosea kupita kiasi. Kisha Farahani akanyanyua macho kumtazama Nancy, hali iliyomfanya Nancy ageuke pembeni kwa kuona aibu. Kisha Mr. Mahaha akasema, nilishakusamehe tangu muda mrefu na nimesahau yote yaliyopita. Ah, Farahani my son. Mr. Mahaha alitabasamu kisha akamkumbatia tena Farahani, na ndipo akanyanyuka na kuanza kumsukuma katika kiti cha magurudumu. Akasogea sebuleni wakiwa wanapiga stori katika hali ya furaha isiyo na kifani. Wakati huo Evelyn akawa anafuta machozi, na ndipo akaongozana na Nancy kwenda jikoni. Ilipofika jioni, Chris alirudi nyumbani kwake huku akiwa ni mwenye hasira sana. Aliteremka kwenye gari na bila kumsalimia mke wake, alipitiliza moja kwa moja kwenda chumbani. Hali ilimshangaza Agnesi, hivyo ikabidi amfuate nyuma huku akisema.
Chris, ni vitu gani tena hivi? Eh? Mbona tunarudi kule ambako tuliahidiana kwamba hatutorudi tena katika hali hii?
Chris alipofika chumbani, alivua viatu na nguo huku akisema, Agnesi, naomba unielewe, siko sawa tena, siko sawa hata kidogo. Kwa hiyo naomba uniache hivi hivi kama nilivyo, sitaki univuruge zaidi. Agnesi akasema kwa hasira.
Siwezi nikakuacha hivi Chris, nimechoka na haya maisha. Yaani unaishi na mimi utadhani mtoto wa nani sijui. Eh? Mbona hauna huruma na mimi mtoto wa mwanaume mwenzio? Hauoni kuwa unaninyanyasa?
Chris akamnyoshea kidole Agnesi huku akimwambia, nimesema kelele. Agnesi akamjibu.
Sinyamazi. Acha niongee Chris. Visa unavyonifanyia hivi unadhani mimi navichekelea au navipenda? Eh? Ina maana hivi ndivyo ambavyo ulikuwa umeniahidi kwamba umebadilika. Mbona sikutegemea haya mambo? Uliponiambia kwamba umebadilika na niliamini kweli umebadilika. Ila ona leo hii unavyorudi.
Chris akarudia kusema kwa msisitizo, nasema Agnesi, kelele. Agnesi akamjibu kwa sauti ya juu zaidi.
Nasema sinya.
Kabla hajamaliza kuongea, Chris alimkamata mke wake na kuanza kumpiga, hali iliyomfanya Agnesi akimbie mpaka sebuleni. Lakini alipoona Chris anamfuata, ikabidi atoke mpaka nje ya geti. Na hapo ndipo Chris alipobaki sebuleni huku akisema, wanawake wengine bwana, watu tumevurugwa huko, alafu na wewe unakuja unataka kunivuruga mara mbili yake. Ebo, hapa nilipo sijui hata Sutipili anawaza nini huko aliko. Yaani mahakama bwana, nimekosea. Mahakama imenikosea mno. Kumwachia yule mwanamke, angefia jela huko.
Kisha Chris akarudi chumbani huku akifyonya. Muda huo Junior akawa ndo amekaa sebuleni anakunywa pombe na vijana wengine huku akipiga stori. Mara akaingia mwanamke mmoja na kuanza kusema kwa madaha.
Jamani, nyumba hii yenye ufalme wa mahensamboi ndo mie Malkia Mweupe nimeingia. Hamjambo?
Junior akasimama na kumsogelea mwanamke yule huku akisema, karibu Malkia Mweupe, kazi ni kwako. Vijana kama unavyowaona, jichagulie unayemtaka. Yule mwanamke akacheka kwa dharau na kusema,
Lo, we kijana ni mzuri hivyo, yaani uzuri wako wowote ulionao unapiga debe wenzako. Kwa kweli sina hata muda wa kupoteza, Malkia Mweupe. Mie ninachosema ni kitu kimoja tu, unataka bei gani nikupatie na kuhitaji kwa short time?
Sugar Mama